Yes, of course, kama unavyomuona Nandy bwana leo yuko mtaani anapiga story na wadau zake mbalimbali, pia na wapenzi ambao wanafuatilia nywele ambazo Nandy anazifanyia promotion au yuko branding na nywele hizi za Darling. Nandy, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Kwanza unajisikiaje leo kukutana na mashabiki zako wanapokuita Nandy, Nandy nini?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Mashabiki ni wengi kama unavyowaona, na nashukuru Darling kwa kunifikisha hapa, na najisikia vizuri sana kuja Kariakoo.
Yeah.
Ni muda mrefu sijaja Kariakoo. Maisha asilia kama hivi, mishikaki hii tumekula sana sana sana. Eti mishikaki shilingi ngapi?
Yeah.
500. Okay, na ndizi? Na ndizi.
500. Nandy, hebu niambie experience yako ya maisha ya Uswahilini kabla hujawa Nandy ilikuwaje?
Mimi naishi maisha ya Kiswahili siku zote.
Mpaka leo.
Siku zote. Ndio maana hapo umeona nimekuja hapa, nitakula mishikaki, nitakula ndizi. Maisha ya ustaa au maisha ya kisanii ni pale ambapo tunaponyesha kazi zetu na nini, lakini kwenye maisha ya uasilia huku naishi maisha ya kawaida kama hivyo unavyoona.
Kuna wakati tayari umeshakuwa Nandy, kuna wakati tayari umeshakuwa Nandy, ushawahi kutoka we mwenyewe binafsi yako kwenda street kwenda kula mishikaki kama hivi?
Mara kibao si mbona tunaenda kula miogo kule Akoko, tunaenda Tandika kule kwenye, yani tunatembea sana.
Kuna mtu alikuwa ananidokezea pale ananiambia, mbona harakati hizi ambazo unapambana nazo mwenyewe Billnass hatupati nafasi ya kumuona kwenye kusupport kazi za shemeji na vitu kama hivyo.
Ana support kwa mawazo. Sasa huko hatuwezi kuja wawili, ile ni brand tofauti na mimi ni brand tofauti. Mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti. Yeye mwenyewe anapokuwa kwenye mambo yake ya balozi anafanya vitu vyake na hivyo.
Iliyoiva iko wapi? Nandy wakati anaendelea kupiga story na mimi huko anakula mshikaki kidogo taratibu na pilipili ndo kama hiyo.
Aha, sasa nataka umesema 500. Mishikaki 50, mishikaki 50 shilingi ngapi? 25,000.
25.
Ah, okay. Hii huku ndio imeiva, si ndio?
Iliyoiva iko wapi?